Katika vijiji 146 kwamba yeye ameweza kuunganisha 36 tu. Na majumuisho tuliyotoka nayo hapa ni kwamba kiukweli tunaona kwamba mkandarasi hana uwezo, kwamba hata mikakati yake aliyokuwa anatupa, tukiangalia muda uliopotea na muda uliobaki na hata hiyo miezi 6 aliyokuwa anatuomba tumuongezee, tukaona hawezi kutekeleza kazi hii. Tunaweza tukaongeza mkataba lakini kwa kumpunguzia kazi angalau 50% ili aweze kubaki na vijiji vichache na wananchi waweze kupata umeme kama serikali ilivyokusudia.
Wabunge wa mkoa wa Morogoro, hasa hususan wilaya ya Gairo, Kilosa, Mvomero, Malinyi, Kilombero na Mlimba, hatujafurahishwa kwa kasi ya mkandarasi huyu kwa sababu yuko nyuma sana, yuko nyuma sana ya muda, na kuna maeneo ambayo alikuwa anatakiwa kwa jumla, kwa maeneo yote alikuwa anatakiwa kuwa juu ya 90%, lakini kuna maeneo ambayo yuko chini ya 25% na loti nyingine yuko chini ya 40%.
Lakini kwangu Malinyi niseme nashukuru, umenipa ushirikiano mkubwa watu wa TANESCO na Wizara ya Nishati, kwa maana vijiji vyote mpaka unavyozungumza vijiji 32 sasa vinawaka umeme. Kijiji kimoja sasa na tatu cha Ngombo nadhani mmesikia kimepata matatizo. Kwa maelekezo ya serikali kijiji kile kinahamishwa au kufutwa kwa ajili ya kupisha hifadhi ile ya bonde la mto Kilombero. Kwa vijiji 32 cha mwisho kilikuwa Usangule B kimemalizika juzi kwa umeme. Kwa sasa Malinyi vijiji vyote vimewashwa umeme. Sasa awamu ya pili kuna huu mradi unaitwa ujazilizi. Kwangu pia nashukuru tumepata na mkandarasi tayari ameshakuwa awarded shughuli hiyo kufanya. Kwa muda wote anaweza kaingia Malinyi ndani ya miezi michache tukafanya ujazilizi. Kwa wana Malinyi tuliwaahidi mwaka huu tutawekea umeme kwa mimi kiwango kikubwa hata wale wa vitongojini, nafikiri jambo linakwenda kufanyika muda si mrefu.